Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunafahamu kabisa kwamba Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto, huyu ni mwanadada ambaye ni mwanamitindo, mwanamuziki na juzi juzi hapa tunafahamu kabisa kwamba amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana na katika kwelikweli, anamkatikia mzazi mwenzake Baba Dylan.
Namkatikia. Ya Baba Dylan.
Tukimana tukisema Baba Nasibu Junior, sijui Baba T, Baba nani, tunakuwa tunakosea.
Nani Baba Abduli.
Tuseme Baba Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye kampata akiwa yeye pamoja na Diamond Platnumz.
Yeah.
So juzi Hamisa Mobetto amezua gumzo mitandaoni, asivyo kipita pamechafuka. Ni Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto, kisa kucheza na Diamond Platnumz. Sasa baada ya hiyo pati kuisha, hiyo pati ya Zuchu ambayo ni ilikuwa inaitwa I Am Zuchu, asante na shukuru, ambayo ilifanyikia pale Mlimani City tarehe 18 juzi tu hapa, au sio?
Nashukuru.
Hiyo pati baada ya kuisha, kesho yake ambayo ni jana, siku ya Jumapili, sino juzi jana jana Jumatatu, okay, juzi ile, si ndivyo?
Ilikuwa Big Sunday, ilikuwa juzi. Jana ilikuwa Jumatatu. Yeah. Usiku.
Ya usiku, siku ya Jumapili kuna kipindi ambacho kinaitwa Big Sunday kinafanyika pale Wasafi.
Yeah.
Sasa Hamisa Mobetto pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walihudhuria pale, kwa sababu kulikuwa na mastaa wengi ambao walikuwepo kwenye ile party ya I Am Zuchu, asante na shukuru, waliweza kupewa mwaliko wa kuweza kuhudhuria pale.
Yeah.
Na Hamisa Mobetto baada ya kuhudhuria, of course alizungumza mambo mengi kwa sababu alipatiwa nafasi ya kuongea.
Ya kuongea kweli.
Unajua yule manake anahisa pale kwa sababu leo na kesho yule mtoto Dylan atakapokuwa babake akaamua kumlisisha kitu, anaweza akapewa hata ile hata liko lebo ile akasimamia au Wasafi TV ikawa yake, unaona?
Yeah. Hata record label ya Wasafi. Akaambia yeye mkuu basi uchukue hiki. Kweli.
Kwa hiyo anahisa pale, kwa hiyo yeye ni bibi na maana yake ni mama mama wa mtoto ambaye kwa baadaye anakuja kuwa na hisa pale kwenye nani za Wasafi, kwa sababu baba wa mtoto wake ndo bosi wa pale.
Yeah. Ni mama wa mtoto kweli. Za Wasafi mle kwa chini. Yeah.
So alipewa nafasi ya kuzungumza kwa hiyo heshima, kwa sababu yeye ni ex wa Mondi, ni mzazi mwenzake na Mondi, mzazi mwenzake na boss.
Yeah.
Akapewa nafasi ya kuzungumza, na tunafahamu kwamba siku ya hiyo party ya Zuchu ambayo inaitwa I Am Zuchu, asante na shukuru, pale Mlimani City, Diamond aliweza kufanyiwa interview na akasema kwamba amevishwa na Hamisa Mobetto suti ambazo alikuwa amezivaa Diamond Platnumz alizokuwa amependeza kabisa.
Yeah, yeye mwenyewe alikiri.
Amearikili mwenyewe kwamba alivishwa na Hamisa Mobetto.
Na Hamisa. Yeah.
Akasema kwamba mambo ya kiatu nimenunuliwa na hebu tuacheni kwanza, tuacheni.
Kaishia hapo njiani.
Alisema kwamba nimevalishwa na Hamisa Mobetto suti nini, lakini kiatu hiki kama ambavyo mnakiona nimenunuliwa na hebu tuacheni, tuacheni.
Nimenunuliwa na kaacha.
Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba watu wakaanza kusema bwana, labda inawezekana ni Tanasha, hataki kumtaja.
Kajua kwamba nimenunuliwa, nilinunuliwa. Alafu unajua kwanza alisema nilinunuliwa na yeah, kwamba kilikuwepo.
Sio nimenunuliwa, kilikuwepo.
Watu wanasema labda ni Zari, labda ni Tanasha likinunuaga kakiacha.
Labda ni Tanasha. Sasa angekuwa ni Zari angezungumza, kwa sababu tunafahamu hata kipindi kile Diamond anamshika kiuno Hamisa Mobetto anacheza, alimtaja Zari akasema kwamba Zari Mama T hodari, unajua zile kwa sauti, na hadi sasa hivi yako ka clip ndo kanatembea sana mitandaoni.
Unaona? Angezungumza. Yeah, alikuwa anamtaja Zari. Kweli. Kweli.
So right, kama angekuwa kile kiatu kanunuliwa na Zari basi angetaja kwamba hiki kiatu nimenunuliwa na Zari, lakini watu wakasema labda hataki, labda ni cha Tanasha, kwa sababu Tanasha ndo mtu ambaye hataki kumpa kiki na nini na vitu kama vile ya promo yoyote.
Kweli. Na Zari. Hataki kumpa promo yoyote.
So Hamisa Mobetto alipopewa mic alizungumza mambo mengi. Kwanza akaanza na swala zima la kuvishwa, kumvalisha mzazi mwenzake, mpenzi wake, ex wake.
Yeah. Yeah. Ilikuwa kuwaje, yani kulikuwa na ugumu gani mpaka ukaweza kumvalisha Diamond? Asema of course Diamond niliweza kumtumia sample tofauti, yani sample tofauti tofauti. Ya kwanza akamtumia akasema mimi nataka kitambaa ambacho ni plain. Yani ambacho yani hakina manjolinjo mengi, yani kwamba si ni nini kinang'ang'aa kama ile suti ilivyokuwa.
Okay. Ng'ang'aa Tanzania
Akasema basi mimi nataka iwe plain tu kama kawaida.
Kweli.
Baadaye akawa amemtumia akamtengenezea suti. Akasema mbona hii suti tena imekuwa hivi na ina kama ya Kikongo, mimi inang'aa sana bana.
Kama ya Kikongo hivi. Ng'aa sana bwana, mimi hamna hii.
Ikabidi tena akawa amewatengenezea wengine tena ambao na Noeli alikuwa Hanston na producer S2KIZZY, yeah.
Alimtengezea HANSTON pamoja na producer wake S2KIZZY.
Sasa Diamond akawa amesema mbona hizi zimekuwa kali sana, yani mbona kina S2KIZZY yenyewe suti zao zimekuwa zinawaka sana. Kwa nini Usitengenezee nyingine tena.
Unajua, alafu aliposema kwamba HANSTON pia yuko pale katika ile record nani, yani alivalishwa na Hamisa Mobetto,
Kwenye event ya na kidogo watu wameshtuka.
watu wakastuka.
Kumbe tena
Na unajua sasa hivi bwana, kuna hili sakata la kwamba Diamond anataka atambulisha wasanii.
Diamond anataka kutambulisha msanii mwingine
Unaona, sasa baada ya kusikia kwamba HANSTON kavalishwa na Hamisa Mobetto, maana yake kumbe Hamisa Mobetto alikuwa anasimamia shughuli yote ya kuwavalisha wale WCB Wasafi.
yote. Na yeye mwenyewe
Akamvalisha S2KIZZY, akamvalisha HANSTON. Sasa baada ya kumvalisha HANSTON watu wakasema okay, kumbe sasa kama hadi kuvalishwa ameanza kuvalishwa, manake ndo soon anatangazwa.
kumbe bado huyu jamaa yupo. Soon anatangazwa. Kwa hiyo tutarajia HANSTON ndio atakuwa msanii mwingine kutangazwa na WCB.
Inawezekana 100%.
Inawezekana. Alafu anakwambia mimi bana kwenye event ya Zuchu nashukuru sana kwa sababu ni event ambayo kidogo imeniingizia pesa. Nimefanya biashara, nimeweza kuwavalisha watu 15 wa kike na 5 wa kiume. Kwa maana yake watu 20, maana yake ni hela nyingi.
Kwa haraka haraka hapo manake kuna watatu ambao tunawajua sisi.
Yeah, S2KIZZY, Diamond na HANSTON.
Diamond, S2KIZZY pamoja na HANSTON.
Kwa wale wengine wawili wa kiume hatuwajui, lakini wa kike 15.
15.
Na pia na Wema jinsi mnavyomuona ule muonekano, alikuwa anataka amvalishe yeye, lakini bahati mbaya akajikuta Wema alikuwa location na shoot video.
Okay.
Kwa akamwambia vipimo sasa nashindwa jinsi ya kusema, basi kadiria tu alafu tutakuja turekebishe tuifite. Akasema itakuwa ni ngumu sana. Baadaye akawa amevalishwa na mtu mwingine.
Kwa wanaosema Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu hapo sawa, zero.
Uongo, kwa sababu akamwambia, aliulizwa swali kwamba inaonekana Wema hampo sawa kama vile hampatani sasa hivi, na hata kwenye sababu hata kwenye pata tukuona.
Wongo.
Akasema hapana, mimi sema nilikuja too late sana kwa sababu nilikuwa na mambo mengi sana, kwa sababu kuandaa watu fanyeje, nikaja nimechelewa. Nimefika pale nikuta Wema shafika, lakini nimeona tu na kipindi nimeenda kutuza pale, nimeenda kutoa hela pale kwa nani, kwa Zuchu, tuweza kusalimiana. Na bado tena tupo kwenye group moja la WhatsApp, maana yake watu tunachat mara kwa mara tunakutana, ya wamesema hapo moja sijui ile si ni itakuwa la nini sasa ile group yani, au walembo wa da.
Wako kule kwenye grupu moja kule. Wako na mastar.
Unakuta kuna group la hivyo walembo wa da au mastaa matwiga wa da. Au ni group labda wapo kwenye group moja wa Mondi, hata kidogo sema hivi kwamba group, kwa ni group moja la kwamba tuliompenda Mondi group.
Au ma ex wa Mondi. Maana yake wakina Penny. Akina Penny, akina Jokate, akina Wema Sepetu, akina nani?
Wakina wote wale kina Jokate, wakina nani, huenda wamo, sababu wamesema tupo kwenye group moja na hajasema ni group lipi, kwa sababu hapa hafanyi movie.
Hata Zari inawezekana yuko kule, akina Tanasha. Kweli.
Unaona, wanaweza kama ni group la ma ex wa Mondi. Wote group moja. Kwa ndio hivyo bana, ameweza kusema kwamba Diamond ni ilipo gumu kwa sababu alikuwa anabagua nguo. Lakini mwisho wa siku nikafanikisha, anaweza kumvalisha akaonekana poa.
Kwa Diamond msumbufu.
Yeah.
Sumbua sana bwana baby mama wake.
Anamsumbua sana mzazi mwenzie. Lakini anampenda bana, wale wanapenda kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwamba unajua Mondi huwa mara nyingi watu na huwa nikiwa na kitu na wazo huwa namfika Diamond bana, kuna wazo fulani la biashara, vipi unanishaurije? Diamond ananishauri anasema bana, kwa hiyo biashara inaweza ka sound. Kwa nini usifanye kile kile, anaongezea baadhi ya mawazo, tunafanya kitu kinakuwa bora zaidi.
Okay.
Kwa sababu mimi siwezi kumsema Diamond katika mabaya kwa sababu Mondi ananishauri mambo mengi sana.
Okay.
Yaani ya kimaisha, biashara yangu, nini.
So hata kumvalisha akamfuata yeye.
Unaona?
Kweli.
Kwa hata Mondi kwamba hata Mondi anakuambia hivi, unajua bana, mimi nasamini sana mtu ambaye anayejituma. Kwa hiyo nilibidi niende anayepambana, anafanya kazi, anatafuta riziki.
Anayepambana.
Kwa hiyo nisema kwa nini simsupport huyu na mimi kwa sababu ni mzazi mwenzangu, kwa nini nisipite kwake hata akanifanyia kuni design nguo ya kuvaa
Ni kama vile Harmonize alivyoenda kwenye duka la Wolper.
ya kwenda kumchangia vitenge.
Chukua vitenge mle akamchumu nini.
Ya, na Wolper akasema yule rafiki yangu nampenda sana, na sipendi watu wanaomuongea Harmonize vibaya. Unajua mimi nampenda sana, napenda anavyo, ni mtu fulani mpole. Unajua bana, wanakwambia bana, kupasha kipole hakitaji moto mwingi sana.
Kweli.
Kwa wakina Mondi, wakina Harmonize kwenda, yaani unajua mtu ambaye ushamjua unamjua tu maisha yako yote.
Kweli.
One day utakuja kumshia event moja, unakumbuka siku zetu tumefanya kile, akasema hey, ila wewe hebu njoo basi tena. Vitu kama hivi vinakuja vinatokea.
Kweli.
Kwa hiyo bana Hamisa ndo kamvalisha Mondi na yeye amesema vile, ila japokuwa anasema ilikuwa changamoto sana maana alikuwa anabagua nguo. Lakini mwisho wa siku akaja akampatia na nguo yake ilirudiwa mara mbili mbili. Ikabidi sasa amletee hiyo ambayo mliona amevaa nyeusi afu na magodi fulani hivi nini, ametokezea kinyamwezi.
Okay. Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel pendwa Together, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.